Kwa sababu watoto wa kike wanavoolewa, wanavyofanyaje, maneno yanayozunguka wanayakuwa na kuyasikia ni kwamba lazima upate mtu ambaye ni provider.
Yeah.
This time and age, kweli. This time and age kweli mtu aanze kutafuta provider. Unatakiwa wasichana walelewe kwamba money is money, you can get it. Kwa hiyo sasa hiyo inatokea kwa sababu gani? Inatokea kwa sababu hawa watu ambao wako kwenye ndoa wana ile traditional kind ya ndoa kwamba baba ni provider, mama ni this. Obvious, kama wana hiyo mindset, baba akikosa lazima tu kutakuwa na shida. Lakini ukikutana na ndoa ya watu ambao sisi ni partners, tunaishi kwenye maisha, tunasapotiana ili tufikie malengo tulionayo.
Yeah.
Na along the way inaweza ikatokea tukakosa pesa, wewe ukakosa pesa au mimi nikakosa pesa, au mambo yakawa sio mazuri.
Yeah.
Lakini pamoja na yote tutasimama pamoja, we fight, we find a way na kuona jinsi ambavyo tutaenda.